Ee Yesu, ninakuomba unisamehe, nikumbushe.
Soma neno hili. Ninaongea na wewe kuhusu kamba zilizofungwa. Akili zako zimefungwa, ufikirii vile ulivyo. Utashi wako, moyo wako hautaki. Kila siku ya kukata tamaa, hakuna kinachosimama, ni kamba ya mauti. Lakini sikiliza nikwambie, pamoja na kwamba shetani hutumia mawakala wa kuua ndoa yako, ni kamba ya hisia katika maisha yako imeua ndoa yako, ni kamba ya utashi katika maisha yako imeua. Lakini ijapokuwa shetani huja kuwa kuharibu, kuteka biashara yako, lakini ni yapi unayowawaza juu ya kuhani? Ni yapi unayoyanena juu ya jirani yako? Ni yapi unayoyatamka? Kila unalolitamka na kulitenda ni kamba yako. Wakati mwingine hata tunawapa majina watoto wetu, ama tunawaita majina. Ukimwambia mtoto wako hauna akili, kuzimu inafunga akili. Mama yako amesema, baba yako amesema. Hiyo ni kamba. Wanaenda mbele za kuhani, wanasema mtoto huyu mama yake alitamka kwa kinywa chake ya kwamba hana akili. Ni kamba. Wanasema wewe Mungu ni haki na sisi tumekuja kutengeneza. Ukimwambia mume wako sijui hata kwa nini niliolewa na wewe, shetani anaenda anafunga kamba, anasema funga moyo wake, ndoa hii lazima ivunjike. Amevunja ndoa. Na kati ya mambo ambayo ni magumu kufanya ni yale aliyoyatamka, kuyakumbuka na kuyarudisha. Ni kamba. Dhambi ni kamba, nayo ili ijulikane ni dhambi huleta mauti.
7:13 neno la Mungu linasema,
Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha!
Hasha.
Bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi
Sikiliza, bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi,
hasa ilifanya mauti ndani yangu
haleluya, ili ionekane kuwa ni dhambi hasa, ni dhambi halisi. Inaleta nini? Inaleta nini? Inaleta mauti. Dhambi ni kamba ya mauti.
kwa njia ile njema.
Oh, haleluya. Natasha, nimefika mwisho wa mahubiri yangu, simama juu. Ninakwenda kumaliza, lakini shika Biblia yako ukiwa umesimama juu, maana ninataka tusome wote kwa pamoja Warumi 10 mstari wa 7. Usilie juu ya mume wako amefungwa na kamba za mauti, shuka kuzimu ukamfungue. Usilie juu ya mke wako amefungwa na kamba za mauti, shuka kuzimu ukamfungue. Ndugu yako, hata kama ni mama yako, inajalisha, haiwezekani hata aje kwako, hata akutembelee, ni ndugu zako, ni kamba. Yupo mtu asiye na mwili aliyefunga, kwa sababu wapo makuhani ambao nyumba zao ziko njia za kwenda kuzimu, wamekuweka katika chumba ambacho haujui. Unajua unaishi Boko, unajua unaishi Boko, lakini kuzimu
inafuatana na wewe.
Ni wangapi ambao wanasema nilikuwa ninaishi Kigondo sikufanikiwa, ngoja niende Dar es Salaam nitafanikiwa. Nilikuwa ninaishi Mwanjelwa sikufanikiwa, ngoja niende Dar es Salaam nitafanikiwa. Nilikuwa ninaishi Dar es Salaam, ngoja niende Amerika nitafanikiwa. Sikiliza nikwambie, kamba ya mauti, roho ya kutokufanikiwa, kama utashi wako umefungwa, kama akili yako imefungwa, hata ukienda ukaishi mlangoni kwa Trump hautafanikiwa. Lazima kamba hiyo ikatwe. Sio Kigondo, sio Dar es Salaam, sio Dar es Salaam, sio Amerika wala Uingereza, hautafanikiwa, maana unatembea na roho na kamba ya kukataliwa na kamba iliyofunga utashi wako, akili yako, moyo wako, roho yako. Popote unapokwenda katika ulimwengu wa roho hakuna distance. Utatoka Tanzania uende Amerika na watu wanasema Digrii mbili, umefungwa na kamba za mauti. Ama utakuwa Uingereza unaosha watoto wachanga unapewa $2, ama unawachunga wazee unawatoa nje waote jua unapewa $1, na una digrii mbili, kwa sababu kuna kamba hauzioni. Nafsi yako imefungwa, roho yako imefungwa, maisha yako yamefungwa. Shuka kuzimu. Nani atakayekuwa tayari nishuke naye? Malaika wa Bwana wako tayari, wako tayari, wako tayari. Mikononi mwao wamebeba, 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 wamebeba kama nguzo ni moto wa damu ya mwana-kondoo. Warumi 10 mstari wa 7, neno la Mungu linasema,
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu?
hebu turudie wote. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Sema maneno hayo. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu? Sema mimi hapa Bwana, mimi hapa Bwana. Natamka jina lako, sema mimi hapa Bwana, Eliasafi Mathayo. Mimi hapa Bwana, Eliasafi Mathayo, kwa damu ya mwana-kondoo. Oh, haleluya. Majina yetu yanafahamika katika ulimwengu wa roho. Wanajua ya kwamba wewe ni Elizabeth Julius. Wanajua ya kwamba wewe ni Miracle Kenneth. Wanajua ya kwamba wewe ni Yoshua Amri. Wewe ni John Yeremia. Wanajua jina lako na wanalitaja. Samuel atakapokuja kwenye ushuhuda wa pili atakwambia ili ajue maisha yako, anaandika Sulemani mzee kwenye darubini ya kichawi, atamwona Sulemani mzee na maisha yake yote, atamwambia alivyokuwa mchanga hata leo ambaye yuko mahali hapa na miaka yake 70 kasoro.
Nani yuko tayari kushuka kuzimu? Oh, haleluya. Utoke uliko kwenye kiti, tunashuka kuzimu. Na unakata kamba. Unakata kamba, usikae kwenye kiti.
Tembea,
Usikae kwenye kiti. Huwezi kushuka kuzimu ukiwa umekaa. Oh, haleluya.
Tunakwenda kwenye vyumba vya mauti. Neno la Mungu linasema kuzimu kuna nini? Kuna vyumba, vyumba vinavyotengeneza kifo. Uko mahali hapa kwa sababu wanaendelea kufanya kazi. Inawezekana wamekuweka ICU, lakini kifo hakijafika. Unamchukia mume wako, mke wako, ni kwa sababu kifo cha ndoa kinakuja. Ndoa haisambaratishwi hivi hivi tu, ni kuzimu wanakuamini. Biashara unaona haipati faida, kila wazo ambalo unalifanya halisimami. Kwenye vyumba vya mauti
wanaamua. Oh, haleluya.
Tunazifuata kamba ni za nailoni zitayeyuka. Tunazifuata kamba ni za minyororo ya chuma ya dhahabu, ya dhahabu ambayo hupita kwenye moto. Leo itayeyuka, leo itaachia kwa damu ya mwana kondoo. Pokea neno hili kwa imani ya moyo wako. Angalia maisha yako, wewe unajua ni wapi ulipofungwa. Unajua watoto wako wamefungwa shuleni, hata hawaeleweki, ni akili zao zimechukuliwa. Maisha yako wewe na mume na watoto, wewe mwenyewe unajijua.
Zipo kamba, huyu Bwana asifungue. Ninaona anashusha malaika, ninaona anashusha malaika.
Tena mwambie Bwana, unapita kwenye njia ambazo watesi wako wamepita, wamepita, usione nyayo za Yesu Kristo.
Oh, haleluya, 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 oh, haleluya.
Mikononi mwangu ninaibeba damu ya mwana kondoo, mikononi mwangu ninaibeba damu ya mwana kondoo, mikononi mwangu ninaibeba damu ya mwana kondoo. Omba pamoja nami, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Malango ya kuzimu, nyumba za kuzimu, njia za kuzimu, ninaingia kwenye nyumba, nyumba za kuzimu, nyumba za kuzimu, nyumba zenye njia, njia za mauti, njia za kwenda kuzimu, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Ninatembea, ninafungua geti la kwanza funguka, geti la pili funguka, nyumba za kuzimu, vyumba vya mauti, geti la pili funguka, geti la tatu funguka, kwa damu ya mwana kondoo funguka, kwa damu ya mwana kondoo funguka. Yesu amenituma, Yesu amenituma, Yesu amenituma.
Katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, ninawasha moto, ninayeyusha
Zilizoshika
roho yangu kuzimu. Umeshika utashi wangu, umeshika utashi wangu, umeshika utashi wangu, umeshika akili yangu, umeshika utashi wangu, umeshika akili yangu, umeshika hisia zangu, umeshika nafsi yangu, umeshika moyo wangu, umeshika roho yangu. Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Ninaona kamba katika watoto, katika watoto, fungua kamba, ninakuamuru, fungua kamba, ninakuamuru. Kwa mume wangu ninaona, kwa mume wangu ninaona, kwa mke wangu ninaona, kwa watoto wangu ninaona. Yesu amenituma, Yesu amenituma. Katika sasa, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, achilia roho yangu, achilia nafsi yangu, achilia utashi wangu, achilia hisia zangu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Piga kelele, piga kelele, paza sauti, kata kamba, tamka kukata kamba za mauti, tamka kukata kamba zilizofunga hisia zako, tamka kukata kamba zilizofunga utashi wako. Hata usonge mbele, unajisikia kukata tamaa, unajisikia kufa kufa, hauoni mahala utakapokwenda utakapofanikiwa. Kata kamba, kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti zimefunga roho yako, zimefunga roho yako. Katika sasa, katika sasa, ewe pepo, ewe jini uliyetumwa, uliyetumwa, umemfunga kamba binti yule, ondoka sasa, ninakuamuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia hisia zake ulizozifunga, achia utashi wake, achia roho yake, achia moyo wake, achia akili yake, achia maisha yake. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, minyororo anguka, kamba anguka, minyororo anguka, toka kwenye miguu yake, toka kwenye miguu yake, toka kwenye mikono yake, toka kwenye shingo lake, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe kamba wa mauti, ninasema na wewe, ninasema na wewe katika sasa, na aliyekuleta na aliyekufunga, umefungwa mguuni mwangu, ninakata, nimefungwa chini ya mti, kuzimu, chini ya bahari. Mauti, ninakuamuru anguka sasa. Nimefungwa katika chumba cha mauti, kuzimu, chini ya bahari, ninavunja kuta za magereza, kuta za za mauti, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ya Mwana-Kondoo. Achilia, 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 achilia roho za watu wa Bwana, achilia roho za watu wa Bwana, achilia nafsi zao, achilia nafsi zao, achilia akili zao. Yesu amenituma, achilia utashi wao. Yesu amenituma, achilia, achilia, achilia hisia zao walizozifunga, achilia, achilia huduma yao, mafanikio yao, huduma yao, mafanikio yao, watoto wao, ndoa yao, biashara yao, elimu yao, kilimo chao, mifugo yao. Ninakuamuru sasa, achilia. Kuzimu tikisika, ninatikisa malango ya kuzimu, ninaangusha kuta za kuzimu, kuta za kuzimu, vyumba vya mauti, anguka kwa damu ya Mwana-Kondoo, anguka kwa damu ya Mwana-Kondoo, anguka, anguka. Tabiti juu, toka kuzimu, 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 juu, toka kwenye vyumba vya mauti, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yesu ametuma malaika wake, ametuma wakutoe, wanakutoa sasa. Njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu. Ninaamuru falme za giza achilia, falme za kuzimu achilia, falme za pepo achilia, wakuu wa Uajemi achilia, wakuu wa anga achilia, wawatoa, ninawatoa, ninawatoa kwenye mabirika, ninawatoa kwenye vyungu, ninawatoa chini ya miti, ninawatoa misituni, ninawatoa chini ya ardhi, ninawatoa chini ya ardhi, kuzimu, kwenye mapango, ninawaita kutoka misituni. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Msitu achia, shimo achia, mapango achia, tunguri achia, vyungu achia, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, toka kwenye mkuyu, mkuyu unakatika, mkuyu unakatika, mkuyu unakatika, toka kwenye mashimo, ninafukia mashimo, toka kwenye miamba, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kuzimu achilia, ninakuamuru achilia, ninakuamuru achilia, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia roho zetu,
Haleluya, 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 haleluya.
Unastahili wewe sifa na utukufu, Mungu wangu na Baba yangu. Asante Mungu wangu na Baba yangu. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa huruma zako Mungu. Asante kwa ajili ya neema na baraka. Oh, unatosha wewe Mungu.
Simama wewe ambaye unataka niweke mkono juu yako.
Ninakushukuru, ninakutukuza.
Wewe unaitaka niweke mkono juu yako.
Wewe Mungu unastahili sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante Mungu wangu na Baba yangu. Unastahili sifa na utukufu.
Heri ni jina, heri ni jina la Yesu, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina,
Niko wita
la Yesu, heri ni jina la Yesu.
Nani wa kunishindia? Nani wa kunishindia?
Haleluya,
Usiniache Mungu wangu na Baba yangu.
heri ni jina la Yesu. Haleluya. Heri ni jina. Mungu aliye hai, ninaliinua kanisa lako, nami ninaweka mkono wangu juu ya watoto wako Yehova, mkono wenye moto, mkono wenye moto, moto wa damu ya Yesu. Nami ninajiungamanisha na kila roho iliyoko mahali hapa, ili Bwana utende kazi katika maisha yao kwa habari ya kamba za mauti zikatike sasa. Ni siku ya leo, imetosha walivyoomba, imetosha walivyopiga kelele, wamekuja mbele zako, nami kwa mamlaka ya jina Yesu ninachukua moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kama nguzo, kama nguzo katika paji la uso, katika paji la uso la kila yeye aliyesimama mahali hapa,
Kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, ninaamuru katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, kamba katika, katika minyororo katika, kamba katika minyororo katika, kamba katika minyororo katika, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, achilia maisha ya watoto wa Mungu, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha, maisha ya Makoto, maisha ya Elizabeth, achilia maisha, achilia maisha ya kila mmoja mahali hapa, kwa damu ya mwana-kondoo ninapitisha moto, moto unaoangamiza, moto wa damu ya Yesu, kuzimu achilia, kuzimu achilia, kuzimu achilia, kamba katika vyumba vya mauti, vyumba vya mauti, kuzimu chini ya bahari, katika vyumba vya mauti, kuzimu chini ya bahari, katika sasa, katika sasa, katika sasa, katika sasa, kamba katika, kwa jina la Yesu katika, kwa jina la Yesu katika, kwa jina la Yesu katika, kamba za mauti katika, kamba za mauti katika, kamba za mauti katika, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika sasa, katika sasa, umeshika akili yake, ninakuamuru achilia, umeshika nafsi yake, umeshika utashi wake, umeshika huduma yake, achilia, ninakuhukumu kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, achilia wana wa Mungu. Israeli ni mzaliwa wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza wa Bwana. Achilia kwa damu ya mwana-kondoo, achilia uzao wake, achilia uzao wake, achilia tumbo lake, achilia elimu yake, achilia kazi zake kwa damu ya mwana-kondoo. Hauna mamlaka, ninawekea chapa, chapa na muhuri, muhuri wa Roho Mtakatifu kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamtoa utumwani, ninamtoa alikofungwa katika vifungo, vifungo vya mauti, katika vyumba vya mauti, kwa jina la Yesu. Toka, achilia kamba katika, ninayeyusha, ninayeyusha kamba za roho katika, kamba za nafsi katika, kamba za mwili katika, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Neno la Bwana linasema katika Isaya 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindo, wamewekwa Kwa jina la Yesu, katika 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 ninayeyusha kwa moto, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto unaoangamiza, moto unaoteketeza, moto unaoangamiza, moto unaoteketeza, toka kuzimu kwa damu ya mwana-kondoo, toka kuzimu kwa damu ya mwana-kondoo. Yesu amenituma kila kamba, kila kamba za mauti, kila kamba za mauti nimezikata sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Achilia kazi yake, achilia akili yake, achilia ajira yake, achilia elimu yake, achilia masomo yake, achilia utashi wake, achilia hisia zake, achilia ndoa yake, achilia watoto wake, achilia familia yake, achilia kazi yake, achilia biashara yake, achilia mama yake, achilia watoto wake kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninawaita sasa kutoka kuzimu, njoo kwa jina la Yesu. Kamba zimeanguka, njoo kwa jina la Yesu. Katika njoo kwa jina la Yesu. Bwana akakupende, ukawe ni mche utakazaa, utazaa 30, utazaa 60, utazaa 100 kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya. Amen.
Ya kwamba sitoinuka, ya kwamba sitoangaza, nami Bwana nitatembea na neno lako, ya kwamba nitaangaza, ya kwamba nami
Maana wewe ni Bwana, maana wewe ni Yehova. Hawa ni wabarikiwa, wamefunguliwa kuzimu na malaika. Usiwafuate ya maisha yao,
rohoni mwao, mioyoni mwao, chapa za Yesu Kristo
wamezichukua mwilini mwao, muhuri wa Roho Mtakatifu katika paji za nyuso zao.
Kamba zimekatika, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia roho zao, achilia nafsi zao, achilia miili yao, achilia nyumba zao, achilia familia zao, achilia ndoa zao, achilia kazi zao, achilia ajira zao, achilia kilimo zao. Kila kamba zimekatika
kwa damu ya mwanakondoo. Amen. Usiku kabla ya kuteswa Yesu aliwatuma wanafunzi wake, Ee Yesu, ninakuomba unisamehe, nikumbushe.